Hii ni siku ambayo Kinondoni ilisimama. Siku hiyo ilikuwa hakuna cha nzi, hakuna cha teja, hakuna cha mwananchi, wote walitulia. Kinondoni nzima ilitulia. Unajua ilikuwaje bwana? Ni komando mmoja matata sana, anaitwa Komando Tamimu. Siku hiyo kwanza alikuwa yuko juu ya gari la soda, wametoka kumfukuzia kutoka nyumbani kwake huko. Walikuwa ni mapolisi, wanajeshi na usalama wa taifa juu, wanamfukuzia mtu mmoja anaitwa Komando Tamimu. E bwana, aliwasumbua sana. Siku hizi ilipigwa risasi pale hiyo Kinondoni, ilikuwa ni mwaka 1983. Wana Kinondoni ambao wanafahamu, wazee wazee wanafahamu nini kilitokea Kinondoni Mkwajuni. Jamaa aliwasumbua wakaja kumotea moja ndio ikawa mwisho wa komando Tamimu. Huyu msenge ni balaa, haijawahi kutokea komando. Basi sasa tukio lenyewe lilikuwa na nini sasa? Basi nikurudishe nyuma. Basi mwaka 1982 kulitokea mapinduzi ambako kulikuwa kuna viongozi wake kina Hans Poppe, wakina Lugangira, wakina Mark G pamoja na huyo ambaye nimemtaja anaitwa Komando Tamimu. Walitaka kumpindua Nyerere kisha wamuue. Sasa bahati mbaya usalama wa taifa ukaidaka.